Polisi aliyejinyonga mahabusu azikwa. Waasi waipindua serikali Burkina Faso, ukurasa wa 7 kwenye habari za kimataifa utakupatia habari hiyo kwa undani zaidi. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV popote pale ulipo, ni kukaribishe kwenye kuzifungua kurasa za magazeti ya leo Januari 26 mwaka wa 2022. Na kama ilivyo ada, mezani kwetu tuna gazeti la Mwananchi, bila kulisahau gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, vile vile gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio ambayo yametufikia. Lakini nikusihi tu uendelee kufuatilia na kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at AQ Online TV. Huko kuna vitu mbalimbali ikiwemo makala, habari na taarifa tofauti tofauti za ulimwengu. Lakini waweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook at AQ Online TV. Acha maoni yako hapo kwa ajili ya kile ambacho unakuta kama makala, taarifa kadhaa wa kadhaa katika ulimwengu na dunia nzima. Jina langu ni Ramadhan Jande. Moja kwa moja twende kuanza na gazeti la Mwananchi, habari ambayo imepewa uzito na kuchukua nafasi: machozi ya damu, mama wa mfanyabiashara afunguka mazito, akisema tatizo lilianza baada ya mwanaye kuuza madini na kupata fedha za kigeni. RPC akiri na kueleza ilivyokuwa, ni katika ukurasa wa pili na watatu. Kuna habari hiyo kwa undani zaidi. Polisi aliyejinyonga mahabusu azikwa, baba asimulia mkasa mzima, nayo ni kwenye ukurasa wa pili na watatu, utakutana na taarifa hizo kwa kina. Katazo maduka ya dawa la waibua wa famasia, ukurasa wa 3 una habari hiyo. Waasi waipindua serikali Burkina Faso, ukurasa wa 7 kwenye habari za kimataifa utakupatia habari hiyo kwa undani zaidi. Mo atajwa nafasi ya 15 mabilioni ya Afrika, ukurasa wa 8 una habari hiyo. Samia awatuliza machinga, awapa ahadi ya shilingi bilioni 5. Ukurasa wa 4 una habari hiyo. Na sasa nikupeleke kwenye vichwa vya habari kwa upande wa ndani na kutokea kwenye ukurasa wa 4. CCM yaibomoa CUF, ACT Wazalendo Zanzibar. Na kwenye ukurasa wa 6, shuhuda simulie sakata la watano waliopotea kiutata, Makamba atoa maagizo mazito kuboresha TANESCO. Ukurasa wa 7, mkuu wa shirika la afya duniani WHO amesema itakuwa hatari kufikiria kirusi cha Omicron ni cha mwisho na kwamba dunia imefikia mwisho wa janga la Uviko 19. Tukiachana na habari hiyo kwenye ukurasa wa 6, ukurasa wa 8, uvuvi yatengewa shilingi bilioni 29, washindi tuzo ya Kiswahili kujulikana hapo kesho. Kwenye ukurasa wa 10, maoni na uchambuzi, taasisi za fedha sasa zigeukie masharti ya mikopo, serikali imarishe upatikanaji udhibiti wa dawa. Kwenye ukurasa wa 11, bodaboda wasaidiwe kufichua wahalifu. Na hivyo ndivyo ambavyo namaliza kukufungulia kurasa kutokea kwenye gazeti la Mwananchi. Ili kuweza kupata habari hizo kwa kina, basi tafuta nakala yako ya gazeti hili la Mwananchi ili uweze kustafidi kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, nilikamate gazeti la Nipashe, habari ambayo imepewa uzito na kuchukua nafasi kwa siku hii leo. Wamachinga da sasa kujengewa masoko ya kisasa, Samia awaruhusu kurejea Karume, vitambulisho vyao kuboreshwa. Habari hii inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na kuna habari picha ikionyesha wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga katika soko kuu la Mchikichini jijini Dar es Salaam wakianza ujenzi wa mabanda yao siku ya jana baada ya kuruhusiwa kujenga na ili waendelee na biashara zao kutokana na soko hilo kuungua moto hivi siku za karibuni. Na tukiachana na habari hiyo, kwenye ukurasa wa 2, mitaala mipya ya elimu rasmi 2025, kesi ya kujiuzulu Ndugai kuanza hivi leo. Dewji azidi kung'ara orodha ya mabilionea, ukurasa wa 8 una habari hiyo. Na kwenye ukurasa wa 4, Japan yasaidia TRA vifaa kuzuia upotevu wa mapato. Wawili mbaroni tuhuma za mauaji ya mwanamke, ukurasa wa 3 una habari hiyo.
Madaktari bingwa 11 wa China watua nchini, ukurasa wa 3 pia una habari hiyo kwa undani zaidi. Na sasa nikupeleke kwenye vichwa vya habari kwa upande wa ndani na kutokea kwenye ukurasa wa 5, Majaliwa agiza kufuatiliwa shule zinazotoza michango. Wakazi Goba walalamika kero dampo kwenye makazi yao. Na kwenye ukurasa wa 6, maoni na uchambuzi, tuna jukumu la kumaliza mauaji haya ya kikatili, malezi mema kwanza, si kudekeza watoto. Kwenye ukurasa wa 7, mwananchi Mpanda kuanza kunufaika kwa mikopo ya TCB, jaji kiongozi akemea mauaji ya kikatili. Machinjio sasa kuanza uchinjaji ng'ombe 100, mbuzi 1000 kila siku. Kwenye ukurasa wa 8, habari za kitaifa, Shaka awakingia kifua Rais Samia Mwinyi. Lakini pia kwenye ukurasa wa 9, kizimbani kwa tuhuma za kutakatisha dola 225,600. Watumishi wapewa siri kuepuka kucheleweshewa mafao ya kustaafu. Na kwenye ukurasa wa 10, Majaliwa awapa wanafunzi malengo kupata maendeleo. Washindi tuzo ya Kiswahili kutangazwa da hivi leo. TAMWA yapewa 5 kwa kuelimisha jamii. Na kwenye ukurasa wa 15, Waziri Chana asema changamkieni kwenye Agosti. Wanawake TAWOMA wahamasishwa kushiriki katika uchimbaji madini. TPA yasema wananchi wajifunze fursa za bandari. Kwenye ukurasa wa 16, wakulima wadogo wapewa elimu ya kilimo cha pilipili. Wachimbaji wadogo watakiwa kujiunga kwenye vikundi. NIMR yaombwa utafiti maeneo ya uchimbaji madini. Kwenye ukurasa wa 17, habari kutokea Zanzibar, hukumu kesi nyumba zilizotaifishwa Mapinduzi Januari 27. Ujerumani kurejesha uhusiano na Zanzibar. Falsafa ya uchumi wa buluu itekelezwe itainua uchumi. Na kwenye ukurasa wa 19, mjomba mfanyabiashara anayedaiwa kuuawa asimulia. Ni habari ya mwendelezo kutokea kwenye ukurasa wa pili. Bilioni 35 Morocco Square za patikana. Na hivyo ndivyo ambavyo natamatisha kukufungulia kurasa kutokea kwenye gazeti la Nipashe kwa siku hii ya leo. Kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari ambayo imeshika kina kabisa na kupewa uzito, Samia atoa maagizo kupaisha wamachinga. Ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina zaidi, na kuna habari picha inamwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam pamoja na watendaji wa serikali siku ya jana. Na kwenye ukurasa wa pili, wawili mbaroni tuhuma mauaji ya mwanamke gesti, mtaala mpya msingi sekondari kuanza 2025. Habari unapatikana kwenye ukurasa wa 3. Serikali yasaini mkataba mradi wa LNG. Ukurasa wa pili una habari hiyo kwa undani zaidi. Majaliwa sema Samia kadhamiria kuifungua Tanzania. Ukurasa wa 4 utakupatia habari hiyo. Na sasa nikupeleke kwenye vichwa vya ndani kwenye ukurasa wa 3. Wanachama 445 upinzani Pemba watimkia CCM. Na NHC yaagizwa nyumba za bei nafuu. Majaliwa ataka wazazi washirikiane na walimu kitaaluma. Ukurasa wa 4. Washindi tuzo ya Kiswahili ya dola 15,000 kujulikana hivyo kesho. Majaliwa asema Samia kadhamiria kuifungua Tanzania. CCM yataka ujenzi chuo kikuu Pemba. AFDB yawekeza dola bilioni 2.47 miradi ya maendeleo nchini. Kwenye ukurasa wa 5, habari kutokea kule Dodoma, operesheni usafi yaja jijini Dodoma. NEC yataka uchaguzi ujao uwe bora zaidi. Na kwenye ukurasa wa 6, tahariri ya mhariri, watendaji wamsaidie rais kutimiza malengo, ushauri wa tume kulinda masoko ufanyiwe kazi. Na kwenye ukurasa wa 7, Dr. Jonas ahimiza umoja katika utendaji. Ukurasa wa 8, TASAC yatakiwa kujitanua hadi usafiri kwenye mito. Ujenzi Morocco Square wakaribia kukamilika, wafanya biashara wananchi acheni kufanya magendo. Kwenye ukurasa wa 15, chuo cha nishati jadidifu kupata majengo mapya. Mfanyabiashara kortini utakatishaji fedha milioni 521. UWT watoa msaada kituo cha afya jiji la Tanga kujenga shule ya wasichana.
DC awapa mbinu usawa asilimia 50 kwa 50. Na kwenye ukurasa wa 16, serikali yajivunia mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, sababu zaelezwa NIC kwa sisi bima ya kilimo. Chavita yaomba wenye ulemavu wajengewe uwezo, wasisitiza mabadiliko sheria ya ndoa. Kwenye ukurasa wa 17, habari za biashara, TBA ijitofautishe na wakandarasi wengine, wasindika maziwa Kiteto wapewa somo, asiyefanya usafi kutozwa faini shilingi 200,000. Mgodi North Mara wasifiwa utunzaji mazingira. Na kwenye ukurasa wa 18, TFC yawezesha tehama shule mbili za msingi. AFDB yaipongeza Tanzania fedha za umeme. Wakili mwenzake kizimbani wakidaiwa kughushi BRELA. Jaji kiongozi ataka watendaji kuzuia sheria mkononi kwa kutoa haki. Afya Zanzibar waonywa kulimbikiza madeni. WFP yaombwa kusaidia soko la mahindi. Habari ambazo zinapatikana kwenye ukurasa wa 19. Nimalize kwa kutokea kwenye ukurasa wa 20, mauzo ya miti Mtibwa Lunguza kuingiza bilioni 3. TCB yapeleka huduma Mpanda. Na hivyo ndivyo nami namaliza kukufungulia kurasa na kuletea kurasa za magazeti ya leo kwa Januari 26. Na niendelee tu kusihi usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at AQ Online TV, na pia waweza kuacha maoni huko. Vile vile waweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter at AQ Online TV. Huko pia waweza kuacha maoni. Nikwambie tu katika neno la leo ama falsafa za maisha kwa siku hii ya leo tu kuwa ni rahisi sana kupendwa ukiwa mnyonge, lakini ni muhali kupendwa ukiwa umefanikiwa. Na ukiona umependwa wakati umefanikiwa, mambo mawili yaangalie kwa kina zaidi. Ima umependwa kwa sababu unacho na siku kikiondoka watakukimbia, ama umependwa kwa dhati ya moyo, upendo huo ni wa kifani zaidi. Naam, ni kutakie tu asubuhi njema na uwajibikaji mwema wa majukumu ya leo. Kwa niaba ya chumba cha habari kutokea hapa AQ Online TV, mpiga picha wangu ni Muhammad Khan, mimi ni Ramadhan Jende.